Karibu tena mpendwa mwanafunzi, mpendwa mtazamaji, au mpendwa mwalimu, au mpendwa msomi katika chaneli hii ya Msomi Hodari. Katika chaneli hii ya Msomi Hodari tumekuandalia vitu vingi vya kielimu katika elimu ya msingi, sekondari na vyuo vikuu. Leo tumekuandalia mada au topic za somo linaloitwa Historia ya Tanzania na Maadili. Somo hili kidato cha kwanza na cha pili, lakini leo tumekuandalia kwa ajili ya kidato cha pili mada ambazo mtoto wa kidato cha pili anatakiwa kusoma, topic ambazo anatakiwa kusoma ni zipi? Kwa sababu ukishazijua mada ni hatua ya kwanza unapoelekea katika kujifunza. Ukufahamu ni mada zipi ambazo unaenda kujifunza au topic zipi unakwenda kujifunza ni hatua ya kwanza sana na ni ya muhimu sana. Basi Msomi Hodari wameona wakuletee idadi. Ziko sita. Ziko sita idadi ya topic zote, na ya kwanza kabisa ni ukoloni katika jamii za Kitanzania. Ukoloni katika jamii za Kitanzania. Hii inaelezea ukoloni ulivyoingia katika jamii za Kitanzania katika maeneo mbalimbali, Tanganyika na Zanzibar pia. Uliingiaje na wakoloni gani walitawala maeneo hayo ya Tanganyika na Zanzibar. Lakini pia namba mbili ni athari za ukoloni katika maadili ya Kitanzania. Ukoloni ulipoingia ulikuwa na athari zake. Oh, topic hii ya pili inajaribu kukufundisha kuhusu athari za ukoloni katika maadili ya Kitanzania au maadili ya Kitanganyika na maadili ya watu wa Zanzibar. Ni maadili yapi yalivurugika baada ya ukoloni kuja? Mada hii au topiki hii itaelezea hivyo vitu. Lakini namba tatu, topiki namba tatu, mapambano dhidi ya uvamizi wa kikoloni. Wakoloni walipokuja Tanganyika na Zanzibar, mapambano gani yalifanyika ili kuupinga ukoloni? Lakini namba nne, harakati za kudai uhuru wa Tanganyika na Zanzibar. Harakati za kudai uhuru wa Tanganyika na Zanzibar, ni mambo gani yalifanyika, vitu gani vilitokea kipindi wa Tanganyika na Zanzibar wanapodai uhuru wao kutoka kwa wakoloni. Namba tano ni ujenzi wa taifa baada ya ukoloni. Baada ya wakoloni kuondoka kuachia Tanganyika na kuachia Zanzibar, baada ya mapinduzi ya Zanzibar na baada ya wakoloni kuondoka Tanganyika, taifa lilianza kujijenga. Ni hatua zipi lilipitia zitaonekana hapo katika hiyo topic. Na namba sita ni mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ambayo yalifanyika Zanzibar ambayo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mapinduzi hayo yalifanyikaje, yalichukua hatua zipi? Ni kitu cha kujifunza katika topic hii. Hizi ni sita kwa ajili ya kidato cha pili. Hizi kuzifahamu kwa idadi yake ni muhimu na kufahamu kila moja inahusu nini ni muhimu. Tutakuletea kila moja na kila kitu inachohusiana nacho, ni kwa namna gani inahusiana na nini.